Bwana, sogea mbele hapo, mbele kushakuwa kubaya. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Kwema.
Salama kabisa.
Mchambuzi Mansa Musa, mchezo wa leo umeona Azam dhidi ya Yanga. Kocha Ibenge kashikishwa adabu kwa mara nyingine tena mbele ya Young Africans. Mchezo ulikuwa yuko upande wako?
Kwanza ni mchezo wa kihistoria kwa sababu hii ni Dar es Salaam Derby japo imechezewa pale Zanzibar. Ni mchezo ambao umeenda kuonesha hisia nzuri za mashabiki pia. Yanga pamoja na Azam wameenda kucheza mchezo mzuri sana na wamecheza mpira mzuri sana kiufundi na kimbinu pia.
Bwana, mchezaji gani kwako leo kawavutio kubwa katika mchezo wa leo?
Binafsi nikitazama naona Allan Okello amecheza vizuri sana na nimevutiwa na performance yake kwa sababu tunaona anatoa assist ya goli sawa la kwanza, lakini pia anaisaidia timu yake kupata matokeo ya ushindi wa goli 2-1. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana kwa sababu unapotoa assist ya goli la kwanza, tafsiri yake unaenda kuifungua mechi, watu waone namna gani unaweza kufanya makubwa zaidi katika mchezo huo. Kwa hiyo mimi napongeza kiwango chake, amecheza katika kiwango kizuri sana na nimevutiwa na kiwango chake.
Kulikuwa kuna maneno hapa katikati kwamba Yanga wamepigwa juu ya Starboy Allan Okello.
Kwanza tutambue kwanza Allan Okello ameingia kama usajili mpya katika dirisha dogo. Lakini kuna wachezaji walikopo katika pre-season, tunaona kina Andambwile, kuna nani, performance yao ni tofauti kabisa na Allan Okello. Tunaangalia Allan Okello anakuja kuingia kwenye kikosi cha kwanza, mchezaji ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo, lakini anaingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ni mchezaji ambayo alikuwa anahitaji kupewa muda zaidi, lakini tunaona sasa hivi ametoka kwenye NBC Premier League juzi, ametoa assist 2 kwenye mechi moja. Ameonyesha kiwango kikubwa sana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni mchezaji ambao wa kutumainiwa kwa sasa hivi na anaweza akapongezwa kwa kiwango chake ambacho anakionyesha.
Katika mchezo wa leo pia ukiacha Allan Okello, mchezaji gani mwingine wewe kwa upande wako bwana unasema this was super?
Kikweli tuna kila sababu za kumpongeza Faisal Salum Fela Sufi kwa sababu ni mchezaji ambao yeye huenda Azam ipate matokeo yoyote yale, yawe mazuri au mabaya, yeye amekuwa akiendelea kuonesha kiwango chake kile kile, kwa sababu tunaona hii anawafunga, ni goli lake la tatu akiwafunga Young Africa ambao ni waajili wake wa zamani. Kwa hiyo ameonyesha kiwango kizuri sana katika eneo la kiungo na tunaona anaenda kuisaidia timu yake kupata goli ambayo ilienda kuamsha sasa ile hisia kwamba tunaweza tukapata matokeo hata ya sare au tukaifanya mechi ikawa ngumu zaidi zaidi katika dakika zile ya 77.
Na kwa mchezo ulivyochezeka siku hii ya leo unaweza kuona kwamba tutarajie tuione dabi hapo mbeleni?
Kwanza kimsingi nilisema kwamba katika hizi mechi za nusu finali, kwa maana Azam dhidi ya Yanga au Mlandege dhidi ya Simba, sawa, kuna mmoja hapa anaweza akajivunja ili asikutane na mwingine. Sasa tukiona kabisa Simba akiangalia katika uelekeo wake anamuona kabisa Yanga tayari imemtangulia kwenye finali.
Tangulia mbele.
Alafu akiangalia tarehe 3 pia na Kariakoo Derby, anaona sasa hii inaweza kuwa inajirudia historia ya mwaka 2021 ambapo ilianza kipindi hicho na ile kombe la shirikisho tunasema, alafu ikafuata kombe la ligi.
Wakutane.
Huyu anafungwa goli moja, goli la fungwa la Tadeo Lwanga, pia kule anaenda Kigoma anafungwa nani? Anafungwa Yanga vile vile. Unaona? Kwa hiyo huenda ikajirudia historia au huenda basi Simba akaona niwekeze nguvu zaidi kwenye NBC Premier League kwa sababu ndio kombe analolitaka zaidi kuliko kombe la Muungano. Kwa hiyo naona yani Simba ana uwezekano mkubwa sana akaifanya mechi ikawa laini kwa Mlandege ili waache waende wacheze finali na Young African. Japo msemaji wa Simba ameahidi kwamba wanamtaka Yanga kwa namna yoyote ile ambayo watakuja. Kwa maana Simba wanajiamini sasa hivi wako vizuri, wanaweza wakaikabili Young African.
Unaona ukiwekewa Simba hii ya sasa na Yanga hii, unaona kuna nani hapo kibonde?
Kwa sasa hivi tukiangalia performance, kwa sababu mechi iliyopita walitoa sare na tuliona kabisa wote kwa jicho la nyama kwamba Yanga aliteseka sana. Unamzungumzia kina Anset wala kina Libasi wanaenda kuingia kwenye mfumo wa mwalimu kule wanaonesha makubwa. Kwa sababu tukiangalia pia Yanga bado ana udhaifu sana kwenye eneo lako la ulinzi, kwa sababu kukosekana kwa Dickson Job huenda kawa ni pigo kubwa sana kwa Yanga. Ukiangalia sasa hivi pia mwalimu Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni hatumiki sana, kiasi kwamba mwalimu atalazimika kucheza na Frank Assinki pamoja na Ibra Baka, sawa, ambao kiasi kwamba kwanza mbinu ya uchezaji wao mara nyingi huwa inafanana.
Baba.
Tofauti na pale ambapo utampata Baka atakuwa na mpira ambao anatibua mipango mingi, alafu Job anakupa utulivu zaidi kwa nini kwenye eneo la ulinzi. Sasa tunaona Yanga huyu sasa hivi sawa ana changamoto kubwa sana katika eneo lake la ulinzi. Wakati huo Simba sasa yeye ameenda kuongeza nguvu zaidi kwenye eneo la nini la ushambuliaji.
Washambuliaji.
Kwa hiyo naona ni mechi ambayo huenda ikitokea basi huenda Simba anatamani kuwafunga Yanga kwa namna yoyote ile.
Kwa unaona hata mara zote mbili Yanga anaweza kafunga.
Anaweza kapigwa nje ndani Yanga, kwa sababu tunaona kabisa Yanga anaweza kapigwa nje.
Hebu irudie kauli yako.
Yaani kama ningekuwa labda tunacheza ile yaani finali kabisa ba home and away, kwa maana hiyo ba aggregate ingesoma 6-0 au ngapi. Kwa sababu gani? Tunaangalia kwamba Simba alikuwa anakosa tu utulivu kwenye eneo lake la ushambuliaji. Lakini tunaona kabisa Yanga alishakubali kuingia kwenye mfumo wa nani? Wa Simba, na akaona kwamba sina matokeo yote ya kuamua mbele ya nani? Ya wekundu wa Msimbazi.
Bwana, hapo hapo tuendelee bwana. Kuendelea tumeangalia leo mchezo wa leo, tumeona Prince Mpumelelo Dube anaendelea kuwatesa na pia Azam.
Unaonaje kiwango cha Dube yule aliyekuwa akisema na huyo sasa?
Kwanza unajua sifa moja ya Dube, sifa moja ya Dube ni mchezaji ambaye huwa anaweza, anajua ajiposition wapi. Angalia leo Dube anaenda nafunga goli pia anatoa assist ya goli. Sawa? Na pia yeye ndio man of the match, ameondoka na tuzo ya mchezaji bora wa mchezo kwa sababu ameisaidia timu katika goal conceded, amesaidia magoli mawili. Sawa? Anatoa assist pia anafunga goli. Dube amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kile kiwango, japo kuna muda huwa anapitia changamoto mbili tatu zinamfanya asiwe vizuri zaidi, lakini mimi nampongeza binafsi, ameonyesha kiwango kizuri na angalia anaenda kuwafunga waajili wake wa zamani Azam FC. Kwa hiyo naona ni kiwango kizuri sana kwa Dube ambacho anastahili kupongezwa pia.
Bwana Damaro Camara.
Kwanza unajua hebu ukiangalia nature ya mchezo leo, sawa, mpaka mchezo unatamatika, sawa, kuna takriban zaidi ya kadi 7 Katika mechi ya leo.
Katika mechi ya leo.
Angalia faulo, Yanga anacheza faulo 21, lakini faulo nyingi ambazo zimechezwa na Yanga amecheza Damaro Camara. Kwa hiyo tunaona pia Damaro Camara kuna namna anakupa faida, kuna namna pia anaweza kukupa hasara. Kwa sababu gani? Ukiangalia anapoingia chini ya mpira kwenda kufanya tackling, slide tackling, sawa, mara nyingi huenda akikosa mpira lazima amcheze mtu. Kwa hiyo target yake kubwa huenda ya kwanza kama mpira ikifeli mpira enda kufanyaje kumcheza mtu. Kiasi kwamba sasa umeona hata mwalimu aliona kabisa huyu hawezi kumaliza mchezo. Akalazimika kuingiza nani? Andabwile. Kwa sababu huenda angepata kadi nyekundu alafu mbele zaidi anaenda kukutana na dabi, ingekuwa ni mechi ngumu sana, angemwanzisha nani? Mwalimu angepata maswali magumu sana. Lakini pia faida nyingine, angalia sasa Yanga kwa mfano katika mechi ya leo wamechagua kukaa nyuma ya mpira. Japo walikuwa wanafunguka kwenda kushangilia kwa counter attack. Kwa faida gani? Kwa faida huyo Damaro Camara. Kwa sababu gani? Walikuwa wanajua kabisa Damaro Camara akipola mpira, sasa akishapola mpira ni mwepesi wa kupiga pasi. Kwa hiyo akishapola mpira tu Yanga walikuwa wanakimbia kwenye maeneo ya nini? Ya ushambuliaji. Kwa hiyo hicho kitu ni faida mbili na hasara ambazo zinapatikana kwa Damaro Camara.
Unahisi leo kocha Florent Ibenge alizidiwa wapi?
Kwanza mimi nikitizama katika mchezo wa leo, safu ya ulinzi ya Azam ina makosa mengi sana, kwa sababu tunaangalia center back Yoro Mamadou Diaby pamoja na Nelson Fuentes Mendoza wanapiga pasi. Nimeshuhudia Mendoza amepiga pasi zaidi ya 4. Pasi hizi zote 4 amepigia adui, na huyu ni beki wa katikati. Sasa tafsiri yake ni kwamba wakati sisi timu ambayo tunatakiwa tu tukafunge, wewe unaenda kumpasia adui.
Turudi kukaba.
Ehe, haya magap sasa ya kuja kufunga nani anayaziba? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mwalimu alifeli katika mbinu ya ulinzi. Japo tunaona kabisa katika kipindi cha kwanza, hata kipindi cha pili leo tumeona faida ya Jeff Kitambala bora. Sawa, mara nyingi mwalimu amekuwa mtumii, lakini angalia akiwepo katika eneo la ushambuliaji anaenda kuongeza kitu. Kwa hiyo Azam katika eneo la ushambuliaji walikuwa wako vizuri sana, kiasi kwamba waliweza kupata matokeo endapo basi huku nyuma wangekuwa wamelinda vizuri, kwa sababu tunaangalia unapiga pasi sawa, ana block Damaro Camara, unajikuta wewe umebaki na walinzi wawili huku, wenzako wanakuja na walinzi watatu, wa mashambuliaji watatu wanne, kwa lazima watanafanya watakufunga.
Unahisi kocha Ibenge anastahili kuendelea ndani ya Azam?
Kwa sababu ndio msimu wake wa kwanza.